Tunastajabika sana ba.
Ol Kalou, Rigathi Gachagua na Methu wanapitia kazi ngumu kuconvince watu wenye President William Samoei Ruto ameiba mattress za serikali, ameiba pesa ya serikali akawapelekea gas.
How expensive are the people of Mount Kenya? It's just that I come to realize they understand the value of having that voter's card. They understand the importance of having good leaders. They have nothing to lose.
Ukweli ni kwamba watu wa Ol Kalou, hey, hawa wasee ndo kusema. Imagine watu wa Ol Kalou inasemekana they are ordering what they want.
Imagine watu wa Ol Kalou wameorder boat. Hiyo ni boat walioda na waliletewa saa hiyo hiyo. Hadi nimesikia nini hiyo nini constituency ya jirani hiyo wanatamani ati wao pia aende.
Venye hii serikali inafanya kampeni za huko Ol Kalou huko. Hizo kampeni zitafanya tuombee ma MP vibaya.
Ol Kalou watu wa KPLC wako na kazi. Transformer inatoka Mbeere North. Stima inaenda kuunganishwa kwa siku 9. Ol Kalou watu wapate stima. Ni mbaya. Ni mbaya.
Kampeni mnapewa hadi boat. Sijaiona. Sijaiona kampeni hii. So ma MP mkianza kusikia huo mnaanza kufilisika, mambo inakuwa mbaya, mjue ni maombi ya tunataka kampeni kama hizo.
My people, lakini vote ya Mkikuyu ni very expensive. Ol Kalou gas 1500 as we are heading for a by election. Enye imekuwa ikiuzwa 5500. Alafu mtu aseme ati mtu wa mlima si mtu wa maana. Hey, aluta.
Na ile mitungi ya gas imetolewa kule. Mimi sijakataa, lakini kwani watu wa Ol Kalou walikuwa wapiki?
Tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele. Tunasonga na Moshina, tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele.
Saa hii wakitaka mbunge ndio sasa wanahitaji gas. Let us not brainwash.
How watu wa Mlima, they're very expensive and how they matter and determine on votes in Kenya. Aluta tena.
Huko nilisikia wana order kuorder vitu. Wanaletewa. Hadi matanks, hadi boat. Haki sasa watu wa Ol Kalou mnataka kufanyia nini boat? Mna order boat. Watu wa Ol Kalou ni kama wamebahatika. Imagine unaletewa ni kama umeorder online. Unaletewa delivery haraka haraka.
They are ordering what they want. Walisema wanataka kuletewa meli na speedboat. Wakaletewa hizo speedboat mara hiyo hiyo mazee. Wakasema ya kwamba wanataka waletewe ile train ya kitambo ya 1963. Imagine hiyo train ilifufuliwa mazee. Yaani nakwambia hawa wasee wanapeleka hiyo gava, wanapeleka hao watu wa Udaku Party kama ile baiskeli mazee ya kuibiwa. Nakwambia ni kubaya, ni kubaya. Wamesema waletewe pesa kama pesa. In fact, watu wa Ol Kalou mazee saa hii, they are the richest people in all constituencies that we have in Kenya.
Tunasonga, tunasonga na Moshi.
Na tunasonga mbele, tunasonga na Moshina, tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele.
If it's roads, some of them have it. If it's schools, they have it. If it's water, they have it. If it's company, they have it. If there is something their factories are working, they actually feel it. But they are still being given tangi za maji. Zingine niliona zimeng'olewa huko Mbeere huko kwa Mudende wa Mudende wa Mudende, wamepelekewa gases, wamepelekewa mpaka moto speedboats, sijui huko wako na ocean. I've seen trains zikipeleka food huko. I've seen them being given 2000 each. Every day they have got something. And that's a by elections, by the way.
Mambo inaweza chemka baadaye. Kama hiyo ndo design ya campaign, by the way. I love it. Watu wanaletewa kila kitu. Mnataka nini? Massage. Haya.
Tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele, tunasonga na Moshina, tunasonga.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kamau Ngotho, DCP candidate Olkalou. Si umepatia hii serikali sleepless night. Nakwambia walianza na kuletea watu wako train yenye hawa, yani haijai kuwa functional 4 years. Wakaletea watu ma mattresses, mapesa. Sasa watu wameletewa gas cylinder. Nasikia watu kwa hawafanyi kazi, by the way, wanasema tu all we need to do ni kuattend UDA meetings kama mbili tatu in a day, tumetengeneza pesa ya kutosha wiki. Ai! Murima. Mutaonyesha Kasongo vitu. Yani why do you think the country is not moving? Why do you think cabinet ministers are not working? Wote wako Olkalou. Wote, all cabinet ministers are in Olkalou launching things. Saa hivi hata asubuhi niliona lorries, trucks za electricity poles. Huko mtaletewa, kila mtu atapatiwa transformer yawa. Hey! But imagine bado Kamau Ngotho DCP candidate atachukua hii kitu asubuhi na mapema na saa
The only way Olkalou people can protect the goodies ni kuchagua Sammy Douglas Kamau Waweru. Sammy Douglas ukichaguliwa, wewe una kazi kubwa, ni ku make sure kila siku, kila asubuhi ukiamka, kama kuna project ilianza, unaenda hapo na kamera. Si Ruto alitufunza, unaweka selfie, unaambia William Ruto, mimi ndio MP wa hapa na Olkalou iko Kenya. Hii project ulianza after mazishi ya Kiaraho, mlisema you wanted to fulfill Kiaraho's dream. Sasa hii ndoto usisahau, endelea kumaliza.
Hey, hey. Hey. My lord, mumeichambua.
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa, hii imeenda.